Kuna huyu dogo anaitwa Ovie. Hapa yupo na huyu dada yake ambaye anaitwa Lisandra. Alikuwa anamrekodi huku anamwambia aruke kutoka juu mpaka kitandani. Dogo akawa anaogopa pale. Lisandra akamuuliza unaogopa nini sasa wakati unaangukia tu kitandani? Lakini itaonekana kama nimeangukia kitandani na content haitakiwi hivyo. Inatakiwa ionekane nimeangukia chini yani. Akamwambia vyote hivyo tunaita edit. Unaanguka kitandani kisha mimi ninakwenda kuedit. Inaonekana kama umeangukia chini vile. Mambo ya kutafuta content hayo, ila ni hatari sana kwa maisha yao. Hiyo michezo wanayoicheza si salama hata kidogo. Akamfosi sana bwana mdogo, mwishowe kakakubali bana. Akaruka huku dada mtu anamrekodi ili kupata content za kuwavutia mashabiki zaidi. Wakati anarekodi akamwambia subiri, kumbe zilikuwa ndoto mbaya bana za bi mkubwa. Sasa hii imekaaje? Je, wale watoto waliumia? Na kwa nini hii ndoto imjie mama? Kabla hatujaanza hii movie, naomba utambue ya kwamba si kila msaada utakuwa na matunda chanya kwako. Wakati mwingine unaweza kutoa msaada baadaye ukaja kujutia sana maishani mwako. Sijamaanisha tusisaidizane jamani, ila kunielewa zaidi naomba kuwa makini kutoka mwanzo mpaka mwisho. Muhimu vinaitwa Black Magic. Hii ni Mswahili TV, call me Clay Mswahili. Huyo mzee anaitwa Tega, ana mke wake ambaye anaitwa Chidera, na wale washikaji ni watoto wao wa kuwazaa kabisa. Hapa wanajiandaa kwa ajili ya kurudi kijijini kuspend time kidogo. Dogo akatoka akatupia nguo za kijijini, yani nguo za kiutamaduni. Mzee akamwambia, angalia nguo zako, kuna nguo nyingine huko mpaka umevaa hizi? Hata mama naye alimdisi na nguo zake hizo za kiutamaduni. Akamwambia, najua nyote hamwezi kunielewa, naenda kumuuliza mtu mmoja tu ambaye anajua nini maana ya fashion humu ndani. Huku yupo Lisandra anaongea na mpenzi wake kwa simu, na alikuwa anamuaga kwamba yeye anarudi kijijini kuspend time na wazee wake kidogo, lakini hatokaa sana, watakaa kama wiki moja hivi. Basi I love you with I miss you zikawa nyingi pale, lakini ghafla kuna sauti Lisandra akawa kaisikia inamuita mwanaume wake tena kwa mahaba kinoma. Akataka kuuliza pale, ila simu ikakatwa. Hajakoma akaamua kuipiga moja kwa moja, kila akipiga anakatiwa, mwishowe simu ikazimwa kabisa. Basi baada ya pale kinyonge sana akaendelea kupanga mabegi yake kwa ajili ya hiyo safari ya kijijini. Akaja dogo akamtisha akavalia kama mzimu vile. Sister akamwambia hivi, unafikiri mimi naamini hiyo mambo ya kichawi? Mimi na uchawi wapi na wapi wewe? Dogo akamwambia unatakiwa kuogopa, uchawi kweli upo. Hata hivyo unaonekanaje na nguo zangu hizi? Unaonekana bomba kinoma. Baada ya dogo kupata majibu ya dada yake, akaona hizo hizo nguo anazivalia, wala hana haja ya kuzibadilisha kabisa. Safari ya kuelekea kijijini ikaanza. Humo ndani ya gari ni fulu shangwe yani. Hii familia kama unavyoiona inavutia sana na ina upendo kinoma, ila kinachokuja kuwapata mbele aisee kinasikitisha kinoma.